Kupeleka jezi wapi? Uzinduzi wa jezi umefanyikia Mlima Kilimanjaro. Hawakuiga, hawakwenda Mlima Kilimanjaro kupeleka kikombe. Sawa, swala la SGR nalo wamefanya nini? Wameiga, kila kitu wanaiga. Kwa hiyo wao ndo wanaoiga, si hatuwezi tukamwiga Yanga hata mara moja.
Bibi wanasema ulipoteza kule ugenini mabao 2-0, kumfunga mabao 4 Al Masry kama mlima mkubwa hivi.
Kaizer Chiefs alitufunga ngapi? Maanake ugenini Simba tu ni mara mbili tu, ile ya Kaizer Chiefs na hii. Tuliongoza ligi 21 20 ngapi? 22, tukaenda kuanza na Kaizer Chiefs nyumbani kwao akatufunga goli 4. Alivyokuja hapa alifungwa goli ngapi? Kama Kaizer Chiefs angetufunga goli 2 kama alizotufunga Al Masry, sasa hizi tungekuwa tushacheza nusu finali. Kwa hiyo magoli mawili ni mlima mdogo sana. Alafu sio goli 4, ni kuambia 3 plus.
Moja ya kauli ya jana nimemsikia Mzee Hassan Dalali akisema walisema tumeenda na mbuzi na wazee wafupi wafupi, sasa kwa Waarabu tunaenda na wazee warefu.
Mzee wangu sio mchezo yule. Yule mzee sio mzee wa masiala. Sasa kama binadamu alafu Yanga anawaona mbuzi, yaani Shomari Kapombe anamuona mbuzi, wewe unavyofikiria hali itakuwaje? Si ni watu wa mpira, si ni watu wa dua. Na ndio maana unaona kila tawi la Simba limefanya dua, tumefanya maombezi. Mwamposa umeona ameiombea timu na ni mgeni rasmi. Kwani Musa ameiombea timu na ni mgeni rasmi. Anakuja, wote wanakuja, viongozi wote wa dini. Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameiombea timu na anakuja uwanjani. Sasa kama tungekuwa washirikina, hawa viongozi wa dini wangefuata nini katika mechi yetu? Yaani hii si tumeonyesha kwamba sisi sio watu wa ushirikina. Sisi ni watu wa dua. Na mbuzi ukimwona mbuzi sehemu unajua watu wanaenda kunywa supu. Wao walichinja mang'ombe Tabora kule. Kwa hiyo waliroga
Ndio kaida yao wanasema kuhusu ng'ombe.
uso ng'ombe. Kawaida yao kunywa supu za vibudu, si ndio? Sasa sisi huko hatupo. Sisi ukituona tuna mbuzi ujue tunaenda kufanya dua. Kwa sababu kuna sadaka ya kuchinja. Sawa, mpaka katika vitabu vya dini imeruhusu, uwe Ukristo uwe Uislamu. Sadaka ya kuteketeza ni kumchinja mnyama ili amwage damu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida sana.
Jibi, baada ya kualika watu wengi sana wakiwemo Mwamposa lakini pia Shehe Mkuu wa Dar es Salaam, watu wengi wanasema kwamba hawa ambao umewapa mwaliko wao hawachezi dakika 90, hivyo haina maana yoyote kwenu.
Hata wewe ukiamka asubuhi nyumbani kwako si unaomba dua ndo utoke? Na ukirudi si unaomba dua ndo unaingia nyumbani kwako?
Kabisa.
Kwa hiyo Mungu huwa anaombwa, na kuna watu wamejaliwa makarama. Wale wana makarama ya nini? Ya maombezi. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi wanaenda kwa Mwamposa, watu wengi wanaenda kwa Shehe Mkuu kuombewa dua, watu wengi wanaenda kwa Kuhani Musa. Sasa kama Yanga walimuamini sawa yule kuhani yule wa kanisa lile la chuo kikuu, walimpeleka Dube akaenda kuombewa. Unashindwaje kuamini kuhani huyu huyu ndio aliyetabiri kwamba Simba itafanya nini? Itasonga mbele. Kuna timu moja itabakia makundi, kuna timu moja itaenda mbele. Sasa kwa nini uamini juu ya hili? Umeelewa? Kwa hiyo swala la kumwomba Mungu ni vitu vya kawaida. Hakuna mwanadamu anaishi bila kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu anafurahi kwa mtu anayemuomba, Mungu anakasirika kwa mtu asiyemuomba. Kwa hiyo sisi tunamwomba Mungu kwa sababu hii ni timu ya wacha Mungu.
Moja ya kauli ya CEO wa Simba Sports Club, Madam Zubeda akisema kama shughuli ya kuhusu usije Benjamin Mkapa. Ni kweli Watanzania wa jadi Young Africans wasije kuangalia mechi?
Akatazwi, ila asije na vitu vyake. Akija na vitu vyake ataumbuka, kwa sababu mle ndani upande wa kulia anakuwepo Mwamposa, upande wa kushoto anakuwepo Kuhani Musa, alafu katikati uko Shehe Mkuu. Yaani chochote utakachokileta pale unaweza ukafa. Yaani ukiishangilia Al Masry unapinda mdomo. Ukivaa jezi ya Al Masry unapatwa na kichocho mpaka unakufa. Si umeelewa? Hii mechi sio mechi ya masiala masiala.
Rudia tena.
Yaani ukivaa jezi ya Al Masry, ukishangilia Al Masry unapinda mdomo mpaka mwisho wa maisha yako, mdomo wako unakaa upande, unakuwa kama na kiharusi. Ukivaa jezi ya Al Masry ukija uwanja wa Taifa unaugua kichocho mpaka unakufa.
Jibi, unawatishia amani?
Sio tunawatishia, wajaribu waone. Si mechi yetu haichezewi. Kwanza ngoja nikwambie.
Wana
Yaani katika timu za kipumbavu ni Yanga.
Kwa nini?
Umeelewa? Yanga walishawasaidia sana, washazipokea sana timu. Hakuna hata mechi moja waliofanikiwa. Simba tukiamua sisi tupokee timu ambazo zinacheza na Yanga. Tukiamua Yanga hatoboi. Lakini wao walishaipokea AS Vita. Yanga anacheza na Prison Mbeya. Simba inacheza na AS Vita. Mwalimu wao walimtoa mwalimu wao aje kuwasaidia mawazo nani? AS Vita. Na alikuwepo kwenye gari la AS Vita mpaka kwenye benchi la ufundi la nini? La AS Vita. Lakini mwisho wa siku AS Vita kafa mara mbili. Na mpaka Ibenge aliongea. Yanga alimsaidia TP Mazembe akaja akatoa sare. Yanga alimpokea Berkane tukampiga chuma moja. Yanga aliwapokea kina Chikwende tukawatia chuma 4. Yanga waliwapokea Nkana Red Devils msimu wa 18 19, Kesi akiwepo hapa, akiwepo kwenye timu ya Nkana. Na Diki Abuya.
Yanga alipokea, wakawachukua wakawapeleka Morogoro. Walipotoka airport wakaenda moja kwa moja. Ile timu ikapelekwa Morogoro, Milima Kolelo huko. Lakini mwisho wa siku Nkana alichezea chuma ngapi? Chuma tatu. Simba, yani Yanga hana uwezo wa kuizuru Simba hata mara moja. Simba kama tukikaa kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja kama unavyoiona hivi. Yani Simba iko pamoja. Simba huwa haipotei hata mara moja.
Unadhihirisha kauli ya Mwakarobo ndio inaishia.
Kauli ya Mwakarobo hapa imeisha. Na hizo huo Mwakarobo wao robo ameenda. Wao unamuita mwenzio Mwakarobo, wewe robo umeenda. Simba ndo ana haki ya kuita timu yoyote Mwakarobo au kujiita wenyewe Mwakarobo kwa sababu robo sasa hivi wana robo 7. Umeelewa? Na robo alizocheza Simba ni robo za aina gani? Simba kacheza robo na nani? Na National Al Ahly, timu namba 1 barani Afrika. Simba amecheza robo na nani? Na Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika. Simba amecheza robo na Kaizer Chiefs, ilikuwa inashika namba 7. Simba amecheza robo na Orlando, ilikuwa inashika namba 10. Umeelewa? Simba amecheza robo, yani robo zote alizocheza Simba. Yaani huyu Almasri ndio mtoto mdogo. Toleo la 4 hili, lakini waliobakia wote ni wakubwa. Kwa hiyo usimlaumu Simba robo finali alizocheza, inategemea amecheza na nani.
Na namna kesho goli ngapi GB?
Umeelewa? Kesho kuanzia chuma 3 kwenda juu. Umeelewa? Yaani chuma 3 kwenda juu na akisubutu kupata goli kafungwa goli 7 za Uloya. Yaani huyu ndo Mwarabu wa kwanza anaenda kutolewa kafara. Hili ni toleo la 4. Yaani toleo la 4 litusumbue sisi. Sisi tushatengeneza standard. We have already make a standard to play with any big team barani Afrika. Umeelewa? Lakini Yanga misimu yote minne hii tunaambia Yanga bora, hajawahi kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 katika renki ya CAF. Mpaka namba 5 Yanga hajawahi kuifunga. Amemfunga nani? Lakini sisi wakati tunaambia sisi bora mpaka sasa hivi tuna uwezo wa kucheza na timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5. Yaani ile 10 bora tuna uwezo wa kuichakaza. Yoyote utakayemleta hana hamu ya kucheza na Simba. Tushamfunga National, sawa, mara mbili hapa Dar es Salaam. Tushamfunga Wydad mara mbili hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo timu yoyote kubwa kubwa tuna uwezo wa kucheza nayo.
GB ikitokea Simba Sports Club hajafuzu kwenda nusu finali, nani alaumiwa, viongozi ama benchi la ufundi?
Kwanza ushindwe katika jina la Yesu. Hilo swala la Simba kutokufuzu halipo. Simba lazima ifuzu.
Rudia tena.
Ushindwe katika jina la Yesu.
Kesho dakika 90 GB.
Hakuna cha dakika 90. Hii sisi tunafuzu. Umeelewa? Yaani sisi lengo letu ni hili, lazima tufuzu.
Kama mjafuzu.
Hakuna hicho kitu kinachoitwa kama, lazima tufuzu.
GB, moja ya kitu ambacho kinazungumzwa muda mrefu ni kwamba nyie Simba na Young Africans mkiwa katika michuano ya kimataifa mwe mnasapotiana, lakini hilo limeshindikana sana. Kila mmoja anamwombea mabaya mwenzake akiwa katika michuano ya kimataifa. Nini hasa kinashindikana kusapotiana hadi inafikia nyie wenyewe kuwapokea wageni ambao wanakuja kuwa wapinzani wenu?
Wao ndo walianza, umeelewa eh? Wao ndo walianza. Kama unakumbuka kuna mechi tulikuwa tunacheza na Kaizer Chiefs. Wao wanacheza na Dodoma Jiji. Engineer alivaa jezi ya nini? Ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ubaya wameuanza wao, lakini huko nyuma haya mambo yalikuwa yapo. Mwaka 98 Yanga kwa mara ya kwanza anaingia makundi. Simba tunatoa wachezaji watatu. Tunamtoa Alphonse Modest, tunamtoa Monjali Seki, tunamtoa Shaban Ramadhani. Tunawapa Yanga waende wakasaidie, tunawapa Yanga waende wakawasaidie. Yaani wachezaji wetu tunatoa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna ubaya na Yanga, ila wao ndio wanaoanza nini? Wanaoanza ubaya. Fainali ya 93 walitia mkono na kawa wanaimba uzalendo umefanya nini? Umewashinda. Sasa ndo Simba naye akasema, ah, kumbe mmeanza ubaya, basi na sisi tunaenda nao. Lakini mwaka 98 Yanga anaenda makundi kwa mara ya kwanza. Tangu ianzishwe ndo naenda makundi. Simba alitoa msaada wa wachezaji watatu. Na Aden Rage wanacheza hapa na Rangers ya Zimbabwe. Yanga ametoa sare ya 2-2 hapa. Umeelewa? Sare ya 0-0. Sasa Yanga anatakiwa aende akapindue meza wapi Zimbabwe? Yanga wanatia na bakola pale Aden Rage, sawa, ni mchezaji wa Simba, alikuwa legend na vile vile alikuwa ni kiongozi wa Simba. Umeelewa? Wakati huo yuko katibu wa Fati, anaibeba Yanga anaipeleka Zimbabwe. Yanga anaenda kupindua matokeo, anapata sare ya 2-2, ndio anaingia makundi. Lakini ndani yake kuna wachezaji wa Simba watatu. Kipindi kile kanuni na sheria zinaruhusu za CAF. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sisi tushawasaidia sana, ila wao ndio wanatuombea si mabaya. Sasa mtu kama huyu huwezi ukaenda naye.
Kesho.
Kesho Simba inafuzu.
Iwe mvua ama jua.
Iwe mvua iwe jua, kesho Simba inafuzu. Na kesho uwanja wa Taifa tuondoke mpaka asubuhi pale.
Asante GB.
Asante sana.